Watoto wasome bila ada, lakini pia ikaenda kidato cha tano na cha sita, watoto sasa wanasoma bila ada. Sasa hayo yote yanapofanyika, ukiwaacha watoto wenye ulemavu nyuma, ukawaacha kule kundi kubwa, na sensa sasa inatupeleka sehemu ambayo tutajua watoto wetu wako wangapi, wangapi wako katika umri ule ambao ni wa elimu ile ya darasani, na wangapi ambao wanapaswa kupewa elimu katika vyuo vyetu. Basi tutapata hiyo fursa ya kujipanga vizuri zaidi. Lakini haya yote yanayofanywa na serikali hayataweza kuleta matokeo chanya ikiwa kuna mtoto atabaki nyumbani wakati elimu inatolewa bila ada.
Mifumo yetu ya mitihani imekuwa zaidi kwa watoto ambao naweza nikasema wanaweza kusoma na kuandika, lakini tuna watoto ambao wana talents, wana vipaji. Tuna watoto wenye ulemavu wa akili lakini ni wachoraji wazuri. Hatuna mfumo ambao unaweza ukapima vipaji vya watoto. Lakini pia mazingira rafiki na miundombinu, bado shule zetu mazingira sio rafiki sana. Serikali imefanya kwa kiwango chake, lakini bado tunatamani ifanye zaidi ili kuhakikisha mazingira yawe rafiki zaidi kwa watoto wetu.
Miradi mingi ya kuwaendeleza walemavu inakwama kwa kukosa ufadhili, na hatuwezi kuwa tunategemea ufadhili kutoka nchi za nje wakati rasilimali sisi wenyewe, rasilimali pesa na watu tunazo.